Five insights on your way to become a giant. Five insights on your way to become a giant. Insight number one, examine your burden. Examine your burden. Jichunguze, mzigo wako uko wapi? Kitu gani kinakupa mzigo? Kitu gani kinakupa maumivu ukikiona? Unasema natamani ningekuwa na uwezo ningekifanya hichi kitu. Natamani ningekuwa na uwezo ningekibadilisha hichi kitu. That is your burden. Burden is God's language to show you a calling. Ndio maana Musa alikuwa na burden na wana wa Israel. Anaamka asubuhi anakuta Mwisraeli anapigwa, anampiga, anamfukia, anamuua kabisa. It was a burden. Mungu alikuwa anamuonyesha kwamba you are a savior, I want you to help your people. So inawezekana una burden ambayo mwingine haimgusi kabisa. Usisubiri watu wengine waguswe na huo mzigo. It's your own burden. Ni mzigo wako wewe. Kuna mwingine hana burden na media, hana burden na government or politics, hana burden na business, but you have burden. If you have burden, it means there's something you have to do in that area. Number two, hear God's instruction. Pokea maelekezo ya kimungu kuhusiana na hicho kitu ulicho na mzigo nacho. Kwa umejua burden yako, kaa chini, mwombe Mungu, naomba nipe maelekezo, naomba nisaidie, nafanyaje, naanzaje? Get a word from God. Once you have a word from God, you can conquer the world. Number three, determine your unique gifting. Determine your unique gifting. Ni kitu gani cha kipekee ambacho Mungu amekupa kama nyenzo ya kupenya kwenye eneo ambalo Mungu amekuitia? Biblia inasema Proverb 18:16, anasema a man's gift make a room for him and it takes him before great men. There's something you have. Alipokutana na Musa akamuuliza, una nini mkononi mwako? Manake Mungu hatatumia usichonacho kukupeleka unakotaka, anatumia ulichonacho kuanza safari na wewe ya kuwa mtu mkuu. Ndio maana ukidharau ulichonacho huwezi kupata unachokitafuta. Mungu anachotaka ubadilishe mtazamo wako wa ulichonacho, ugundue kwamba ni mtaji amekupatia ili akutumie kwa kiwango kikubwa zaidi. So what is your gifting? Joseph, only dream interpretation ikampeleka ikulu. Only dream interpretation ikampeleka ikulu. Daniel, high level of wisdom ikampeleka ikulu. What do you have? And the good news is hakuna mtu kati yetu hapa ambaye ana kitu ambacho Mungu amempa. Kila mmoja wetu ana kitu fulani ambacho Mungu amempa. Kwa examine, determine your unique gifting. Number 4, start where you are. Start where you are. Anza pale ulipo. Anzia hapo hapo ulipo. Anza hapo ulipo. Uko shule, umeshajua eneo lako. Start right there. Kwa sababu ni kipindi ambacho unajifunza, ni kipindi ambacho unakuwa, ni kipindi ambacho unaboresha misuli yako. Ukisoma Luka sura ya kwanza mstari wa 80, Luka sura ya kwanza mstari wa 80 anasema, na yule mtoto akakua kiroho, lakini akakaa jangwani mpaka wakati wa kudhihirika kwake ulipofika. There is a process between when God calls you and when God sends you. When he calls you, he prepares you and then he sends you. So ili uwe na muda mzuri, after you have received that calling, start doing it, start working on it, ili uweze kuboresha kile na kukisharpen kile kitu Mungu alichokupatia, ili siku giant atakavyotokea hauanzi kujaribisha kombeo lako vizuri. You know very well how the sling works, because huwezi kujaribisha silaha kwenye uwanja wa vita. Remember, Daudi alikuwa anaua dubu, anaua simba bila kusifiwa. Hakuna mtu alikuwa anajua. Hata asingesema kwenye ushuhuda wakati anaenda kumpiga Goliath, pengine hata mimi na wewe tusingejua hiyo story. Hakuna mtu alikuwa anamsifia, lakini kila siku akienda anaenda anaua dubu, siku nyingine anaua simba. Lakini kuua simba na kuua dubu ndio kulimsaidia kumuua Goliath. Ndio maana akasema, Mungu aliyenisaidia kuua simba na kutoa wanyama Niliokuwa na wachunga kwenye vinywa vya simba na dubu, ndio Mungu atakayenisaidia kupambana na Goliath. Kama hauna stori ya kuwa simba na dubu wakati hatuoni, hautakuwa na stori ya kumuua Goliath tukiwa tunaona. So usiseme sina platform, usiseme mimi sijulikani, usiseme mimi sijaitwa. No, tafuta simba na dubu wako pembeni, ili siku Goliath akitokea, you are well prepared and you are well equipped and you know what you should do. Start right where you are. Keep on fighting small battles as a preparation for a bigger battle that is coming. Number 5, the size of the giant you are ready to face determine the size of the giant you will become. The size of the giant you're ready to face will determine your own size as a giant killer. Wakati Goliati ametokea, Israel kwa siku 40 wanakimbia, hawataki kumface Goliath. Alafu akatokea Daudi akapambana naye in one single day. Kwa sababu ya kupambana na Goliath as a giant, ghafla Daudi akaanza kuitwa giant killer. Now let me tell you this. What made David to become the giant was not the anointing from Samuel, but it was his action to face Goliath. Kinachokufanya uwe giant sio kwa sababu una upako. Daudi alikuwa amepakwa mafuta siku nyingi sana, lakini alikuwa tu hajulikani hata kwenye taifa. Hata nyumbani kwake walikuwa wamuhesabii kama mtu wa maana, ndio maana alisahauliwa wakati Samueli amekufa. Kilichomfanya atambulike kwenye taifa ni willingness yake ya kuput anointing into action. Yes, God has called you. Yes, you have big vision in your life. The question is, are you ready to face your giant? Hayo maeneo saba yote niliyozungumza, they are tightly shut up against people like you. It won't be easy. Haitakuwa rahisi. You need to tell God, nahitaji kwenda na wewe, nahitaji unisaidie. Nilipoanza kujitafuta kujua natakiwa kufanya nini kwenye maisha yangu, kumbuka vision ya kwanza kwenye maisha yangu nilipata mwaka 2002. I was so confused. Ukiona vision unaona kama vile natakiwa kutokea leo. Baadhi ya vitu ndo naviona sasa hivi na vingine bado sijaviona kabisa. But one thing I know, when you walk with God, He will empower you to fulfill what He said.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.